Basi ni saa ambayo Mungu ameifanya kuanzia muda huu kwa sasa. Kama uko mbali na TV yako, hebu sogea karibu mahali hapo, kwa sababu ni kipindi ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Ni saa ya uponyaji, ni saa ya miujiza, ni saa ya uponyaji juu ya maisha yako. Usikae mbali na TV yako. Mungu amekutembelea nyumbani mwako kwa wakati huu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Boniface Mwaluswa kutoka huduma ya Neno la Uzima chini ya Askofu Jacob Mwakibinga, na ni saa ambayo Mungu ameruhusu kwako. Ningependa kwamba usogee mahali hapo kwa wakati huu bila shida. Lakini sijaja peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu hapa. Nafikiri ajitambulishe. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji.
Amen.
Anakukaribisha katika kipindi hiki ambacho ni siku yako ya kufunguliwa na kuwekwa huru.
Yes.
Na siku hii ya leo Bwana atakwenda kukuonekania, Bwana atakwenda kukufungua, Bwana atakwenda kukuinua, Bwana atakwenda kukuweka huru. Kwa majina yangu naitwa Nehemia Amosi, ninatoka katika madhabahu ya Neno la Uzima chini ya askofu wetu Dr. Jacob Mwakibinga, natumika pamoja naye pale, na naamini ya kwamba usitoke kando ya TV yako, Bwana atakwenda kujibu haja ya moyo wako siku ya leo.
Yes. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Kama nilivyosema tangia mwanzo, hebu sikae mbali kando ya nani ya TV yako hapo ulipo. Hebu sogea mahali hapo, maana Mungu ana neno kwa ajili ya usiku wa leo, kwa ajili ya maisha yako pia. Lakini pia sisi tunapatikana Mbezi Beach. Kuna Mbezi Beach, ukitokea Mwenge unaelekea Tegeta, kuna kituo kinaitwa Bondeni baada ya Lugalo tu. Ukifika mahali hapo, sisi hatuko mbali na maeneo hayo. Lakini pia kama unatokea Tegeta unakuja Mwenge, lakini pia shuka sehemu ambayo inaitwa kituo cha Bondeni. Ukishuka hapo basi unaweza ukavuka upande wa kulia kwako. Lakini pia kuna namba zinatembea hapo chini ya skrini yako. Hizo namba pia unaweza ukazipiga. Ukipiga tutakupa maelekezo zaidi ya kufika pale ambapo unaweza ukafika ukatukuta kwenye nyumba ya Mungu ya ibada. Tunayo mengi ya kusema kwako, lakini kesho tarajia muujiza wako na wala usipange kukosa kuingia kwenye ibada mahali pale. Ni ibada ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya maisha yako. Inawezekana una shida, inawezekana unaumwa, inawezekana una changamoto mbalimbali. Tumeona watu wengi sana mahali pale wakifunguliwa, tumeona watu wengi sana mahali pale wakipona na wakitendewa miujiza ya kila aina. Natamani usipange kukosa kufika hapo kesho Jumapili. Ibada inaanza saa 3 asubuhi na nusu na tunamaliza saa 7:30. Na mtumishi wa Mungu atakuwepo hapo, Askofu Jacob Mwakibinga, akiendelea kunena maneno ya uzima. Usipange kukosa hapo kesho. Mungu anakupenda na usiku wa leo Mungu anakutembelea nyumbani mwako. Usikae mbali, sogea karibu. Na kama ulikuwa unafanya kazi yoyote, hebu acha, sogea hapo karibu.
Amen.
Kuna neno la uzima linaenda kutembea juu ya nyumba yako.
Amen.
Kuna giza litaondoka kwenye nyumba yako kuanzia sasa.
Amen.
Kuna miujiza itatembea kwenye nyumba yako kuanzia sasa.
Amen.
Ningetamani usogee ukae karibu hapo. Mungu ana neno juu yako usiku wa leo, wala usikae mbali.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kabla yote hatujaenda, Tutakwenda kusoma neno la Mungu na tutakumbuka pia kwa ajili ya neno ambalo lilinenwa kwa wiki iliyopita, lakini pia tutasoma neno mengine kwa muda na saa hii, ili maneno hayo yaweze kuthibitika hapo nyumbani kwako kuanzia sasa. Tuna imani kwamba Mungu ni roho na anaongea na watu pia, lakini pia anaponya magonjwa ya watu.
Amina.
Tuna shuhuda nyingi ambazo tunazishuhudia kutoka neno la uzima, watu ambao wamefunguliwa, watu ambao wameponywa, watu ambao wamezaa walikuwa hawana watoto, watu ambao wamepata kazi walikuwa hawana kazi, lakini kupitia kwenye nyumba ya neno la uzima watu wamepata kazi na kufunguliwa.
Amina.
Na imani kabisa kupitia neno la usiku wa leo, Mungu anakwenda kufanya kitu kwako.
Amen.
Mungu anakwenda kutenda muujiza kwako usiku wa leo.
Amen.
Mungu anakwenda kusema na nyumba yako sasa.
Amen.
Roho wa Mungu hayuko mbali na wewe, yupo hapo ulipo.
Amina. Amina.
Anakwenda kukufungua hapo ulipo na nyumba yako.
Ndiyo.
Haijalishi ndoa yako ina mazingira gani, haijalishi umeomba Mungu kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Biblia inasema Mungu achelewe wala hawai.
Yes.
Yuko Mungu usiku wala kwenda kufungua hapo ulipo.
Amen.
Wala usiogope wala usiteteleke.
Amen.
Usitamani kufanya kitu chochote hapo.
Amen.
Amini tu neno la uzima litakalotembea usiku wa leo linakwenda kurejesha maisha yako kuanzia sasa.
Amina.
Wala usiogope mahali popote. Mungu anakupenda.
Amen.
Tutakwenda kusoma andiko ya Mungu kuanzia sasa kutoka kile kitabu kile cha Isaya, Isaya sura ile ya 7, tutasoma mstari kuanzia wa 5.
Isaya 7 mstari wa 5, Biblia inasema, kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako,
Ndiyo. Kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako, pamoja na Efraim na mwana wa Remalia, wakisema,
pamoja na Efraim na mwana wa Remalia, wakisema, haya tupande ili kupigana na Yuda
haya na tupande ili kupigana na Yuda na kuwasumbua, tukabomoe mahali tupate kuingia na kumilikisha mfalme ndani ya huyo mwana wa Tabeli.
na kuwasumbua, tukabomoe mahali tupate kuingia na kummilikisha mfalme ndani yake, huyo mwana wa Tabeel. Bwana asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa.
Bwana asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Sikiliza nikwambie ndugu mtazamaji, kuna watu ambao wanapanga mabaya juu yako. Kuna watu ambao inawezekana mpaka sasa walishakupangia mabaya tangia hapo.
Ndiyo.
Hayo masumbufu unayopitia, kuna watu waliotengeneza mabaya juu ya maisha yako.
Ndiyo.
Walitengeneza mabaya juu ya nyumba yako. Walitengeneza mabaya juu ya ndoa yako.
Ndiyo.
Walitengeneza mabaya juu ya mchumba wako.
Ndiyo.
Walitengeneza mabaya juu ya biashara yako.
Ndiyo.
Walitengeneza mabaya juu ya kazi yako.
Ndiyo.
Leo naona unafukuzwa kazi.
Amen.
Leo naona ndoa inakusumbua.
Yes.
Leo naona watoto wanasumbuka.
Yes.
Leo naona mabaya yamekuandama.
Ndiyo.
Sikiza nikwambie, kuna watu ambao walishapanga mabaya na walikwisha tengeneza mabaya juu ya maisha yako, lakini iko neema usiku wa leo ambayo Mungu ametutuma kwako leo.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Kuna neno la kinabii ambalo linashuka kwako leo.
Amen.
Wala usiogope, wala usifadhaike, wala usifanye nini.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema kwamba wakasema, na tubomoe mahali, tubomoe mahali, tukamilikishe mfalme ndani yake. Wacha nikwambie, kuna watu tayari walishamweka mfalme ndani yako, waliweka mabaya ndani yako, waliweka uchawi ndani yako, lakini iko neema kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Wala usiogope, wala usifadhaike. Hale mabaya wanayowaza, waliopanga juu ya maisha yako, kuna neno la matumaini usiku wa leo. Nasema liko neno la matumaini siku ya leo.
Amen.
Biblia inasema hivi, neno hilo waliolipanga, waliojadili, kila mipango mibaya, waliosema kwamba ndoa yako haitafungwa, waliosema kazi utafukuzwa, waliosema hautafanikiwa, 2023 nina neno juu yako usiku wa leo. Biblia inasema hayo waliyawaza hayatakuwa, hayatafanikiwa.
Amen. Amen.
Liko neno la kinabii juu yako, liko neno la kinabii juu yako.
Ndiyo. Amen.
Hata kama umepanda masumbufu ndani yako, unasumbuka usiku na mchana, magonjwa yanakuandama, shida zinakuandama, mabaya yamekuandama, kila aina mashambulizi yako juu yako, unatamani kujiua, unatamani kufa, unatamani kuondoka kwenye dunia.
Ndiyo. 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 Yes.
Hapana, Usitamani kufa, usitamani kuondoka, ni mapepo hayo.
Amen. Amen. Yes.
Liko neno la kinabii, kila makusudi na mipango mibaya haitakuwa. Nami nasema usiku wa leo, nasema hayatakuwa, hayatafanikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Waliopanga juu yako hayatafanikiwa, hayatafanikiwa mahali popote.
Amen. Amina.
Liko neno la matumaini, liko neno lenye mapinduzi, liko neno la kugeuza kila makusudi mabaya waliopanga juu yako.
Amen. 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 Ndio. Amen.
Usiogope, usiogope.
Yes.
Wiki iliyopita baba alitusomea neno hapa, akahubiri injili hapa kutoka kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura 23, sura 23 kuanzia mstari ule wa 12. Hebu acha tukumbushe kidogo, alafu tuunganishe hapa.
Matendo ya Mitume 23:12 Biblia inasema, kuliko pambazuka Wayahudi wakafanya mapatano,
Ndio Biblia inasema kulipambazuka, Wayahudi walifanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo,
wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa
hawatakula wala hawatakunywa.
hata wamuue Paulo.
Haleluya! Sikiza nikwambie, kuna watu ambao walipanga mabaya, walipatana. Hayo unayoona magumu kwenye nyumba yako, wako waliokuwa wamepatana, walipatana kabisa, wakasema hivi, hatutakula, tutafunga, lazima tumemuua Paulo. Nimenukuu maneno haya, lazima tumemuua Paulo. Hiyo ndio mipango ya watu wabaya. Watu wanapopanga mabaya juu yako, sio kwamba wanapanga ya kukusogeza maisha, ni kukurudisha nyuma, ni kuhakikisha hauendelei mbele tena, ni kuhakikisha kazi yako imekufa, ni kuhakikisha mahusiano yako yamekufa, ni kuhakikisha ndoa yako imekufa, ni kuhakikisha biashara yako haipo tena.
Ndio. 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 Ndio.
Wacha nikwambie, liko neno la matumaini usiku wa leo.
Amen.
Biblia inasema hayatakuwa.
Ndio.
Kila walichokipanga juu yako hakitafanikiwa.
Amen.
Nami nasema hakitafanikiwa.
Hakitafanikiwa.
Liko neno lenye kubadilisha, liko neno lenye kugeuza, hawatafanikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walipanga kuua nyumba yako, nyumba yako haitakufa.
Ndio. Yes.
Walipanga kuharibu watoto wako, hawataharibika.
Ndio. Amen.
Walipanga ndoa yako kuharibika, haitavunjika hiyo ndoa.
Ndio. Amen.
Matokeo yake itauishwa, itaendelea mbele.
Amina.
Pokea neno hili usiku wa leo, na wala usikae mbali.
Amen. Amen.
Baada ya mahubiri haya tutaingia kwenye maombi na utakwenda kufunguliwa.
Ndio. Ndio.
Kila giza waliokutumia hapo ndani, wameliachilia giza ya nyumba yako, wameachilia giza kwenye ndoa yako, litakwenda kuondoka, litafukuzwa, halitakuwepo.
Amen. Ndio. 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 Amen. Amen. Amen.
Amini neno hili kuanzia leo.
Yes.
Wameweka giza kazini kwako, unachukiwa na kila mtu, unachukiwa na kila mtu, wanakutenga ndugu zako.
Ndio. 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 Ndio.
Wacha nikwambia, giza litaondoka kuanzia sasa.
Amen.
Kila ubaya walioweka kwako utaondoka, kila mabaya walioweka kwako yataondoka, yatakuachia tu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Haijalishi ni magonjwa aina gani, yataondoka.
Yes. Amen.
Amini neno la kitumaini sasa, amini sasa.
Yes. Amen.
Liko neno la uzima liletayo uzima, liletayo mabadiliko, liletayo afya.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Ukiamini yatakuwa.
Ndio.
Kila waliopanga mabaya, kila waliopanga mabaya, usikubali kurudi nyuma.
Amina.
Nasema usikubali kurudi nyuma.
Amina.
Biblia inasema Yesu aliposulubiwa alikufa kwa ajili yako, aliteseka kwa ajili yako, ili wewe usihangaike, ili wewe upate amani, ili wewe upate furaha.
Yes. Ndio.
Kila vurugu aliyotupa kwako, amini tu.
Ndio. Ndio.
Tusimame pamoja usiku wa leo.
Amen.
Nasema simama pamoja nasi hapa.
Amen. Yes.
Mungu anakwenda kuifungua nyumba yako, anakwenda kuifungua ofisi yako, itafunguliwa tu.
Amina. Amina.
Katika huduma ya neno la uzima kuna miujiza inafanyika mizito.
Ndio.
Watu wanafungua usiku na mchana, watu wanakomboa usiku na mchana.
Ndio. Ndio.
Tunaona mateso ya watu jinsi wanavyofungwa.
Yes.
Ninakumbuka mama mmoja aliyekuja, alikuja ni mgonjwa, alikuja tumbo limejaa, alikuja na presha, magonjwa yote yako ndani yake, lakini baada ya maombi akafunguliwa.
Amen.
Baada ya maombi akawekwa huru, mizigo ikaondoka, mapepo akamwachia, na kazini walimsimamisha, akarudi kazini.
Amen.
Wacha nikwambie, tumwamini Mungu pamoja usiku wa leo. Nasema tumwamini Mungu usiku wa leo.
Amen.
Iwe ni watoto wako hawaelewani, watoto wako wamefarakanishwa, hawaelewani mahali popote, akili zao zimeenda ovyo.
Amen. Amen.
Nasema amini Mungu usiku wa leo.
Amen.
Anakwenda kurejesha watoto wako.
Amen.
Anakwenda kuwafungua watoto wako.
Amen.
Anakwenda kuwarudisha mahali pake.
Amen.
Na watafunguliwa tu.
Amen.
Kwa sababu kazi ya Mungu ni kufungua.
Amen.
Kazi ya Mungu ni kuponya.
Amina.
Biblia inasema waliokula kiapo kwa ajili ya Paulo hawakufanikiwa.
Yes.
Waliosema tumejivika kibwebwe, tumefunga, lazima tumuue Paulo, hawakufanikiwa.
Amen. Ndio.
Hawakumuua Paulo.
Amen.
Taarifa zilimfikia Paulo na Paulo akaambiwa hakuna aliyefanikiwa kumuua.
Ndio.
Kila aliyepanga kuua maisha yako hatafanikiwa.
Yes.
Amini tu.
Amen.
Nasema amini tu.
Amen.
Kila aliyepanga mabaya kwa ajili ya ndoa yako hawatafanikiwa.
Amen.
Biashara yako itakufa, haitakufa.
Amen.
Amini tu.
Yes.
Liko neno la uzima linapita kwako usiku wa leo.
Amen.
Nasema liko la uzima kwako linapita kwako.
Amen. Yes.
Tuungane pamoja kuamini kwamba Mungu anaweza.
Amen.
Tunaposoma maneno ya Isaya, tuliposoma hapa, walipatana, walipanga mabaya, watu wanakaa vikao, wanajadili. Yaani wewe unapocheka kwenye ndoa yako wanasema tutaona kama atacheka kesho. Wanasema tutaona kama ndoa yake itaendelea.
Yes. Ndio.
Matumbo ya watu wamefungwa, wengi hawazai.
Ndio.
Wako ambao walishapanga vikao wakafunga matumbo.
Ndio. Yes.
Inawezekana wewe umefunga tumbo lako, lakini Mungu yupo kazini, anakwenda kufunga usiku wa leo.
Amen. Ndio.
Amini tu, litafunguliwa tumbo lako.
Amen. Ndio.
Nasema itafunguliwa.
Amen.
Anasema waliopanga mabaya wabomoe mahali, wamweke mfalme ndani, wamilikishe ili wakusumbue.
Ndio. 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 Ndio.
Navyoendelea mpaka sasa, una masumbufu mengi. Unasumbuka pale ulipo, unasumbuka pale ulipo, una masumbufu, haulali usingizi, hauna usingizi, unalala ovyo, uko macho usiku kucha unagaragara.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Wacha nikwambie, liko neno la matumaini leo linakwenda kufungua, na utalala usingizi mzuri, na utalala usingizi mzuri.
Amen. Yes. Amen.
Ninachotaka kwako, tuungane pamoja kwenda kumwomba Mungu.
Amen.
Tutaomba Mungu hapa na giza litaondoka, mateso yatakuachia, hayo mapepo yaliyokaa huko nyumbani kwako yataondoka.
Amen. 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 Amen.
Kuna watu wengine wanapoingia ndani tu ndoa haikai sawa, ni mafarakanisho, ni kuharibika tu, ni hasira, hauelewani, hakuna kuelewana.
Amen. Amen. Amen.
Lakini wacha nikwambie, Mungu ataleta amani nyumbani kwako.
Ndio. Amen.
Nasema atarejesha amani nyumbani kwako, ataleta amani nyumbani kwako, haitapotea.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema Bwana wa amani ni Mungu. Hata kama amani yako imekimbia, hata kama amani haipo tena, mahusiano yako yamekatika, hapana, kuna neno linapita kwako usiku wa leo.
Amen.
Mungu atarejesha amani yako na itarudi amani yako tu kuanzia sasa.
Amina. Amina. Yes.
Ninapoongea na wewe kuanzia sasa, tegemea amani kurudi.
Amen. Amen.
Huyo mumeo anayekwenda mbali nawe, huyo mkeo anayekwenda mbali, yuko Mungu wa upendo, yuko Mungu anayejali, ataleta amani, atawaunganisha tena, atawarudisha tena, atawakusanya tena, maana hayuko mbali.
Amen. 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 Yes. Amina. Amen. Amen. Amina. Yes.
Hapo ulipokaa yuko hapo hapo.
Yes. Amina.
Nasema hapo ulipokaa yuko pembeni mwako, ndio anayesema na wewe sasa.
Amen. Ndio.
Tutakwenda kuomba. Biblia inasema mkono wa Mungu si mfupi, hata kama tuko mbali na wewe, lakini Mungu yuko hapo.
Amen.
Atakwenda kufanya muujiza, atakwenda kuleta muujiza.
Amen. Amen.
Tunashuhudia watu waliopona, tunashuhudia watu waliofunguliwa, tunashuhudia watu waliofunguliwa.
Ndio.
Ni wengi wamefunguliwa, wameponywa, mizigo imeondoka.
Amen.
Tuna shuhuda nyingi za watu. Kama Mungu aliwatendea wale, hata kwako inawezekana.
Amen.
Usiku wa leo, hata kwako inawezekana.
Amen.
Utakwenda kutoa mizigo.
Amen.
Nasema utakwenda kutoa mizigo, wala usiogope.
Amen. Amen.
Acha kuogopa, ondoa hofu.
Amen. Yes.
Yuko Mungu kwa ajili yako.
Amina.
Alimwaga damu yake, aliteseka, aliumia, lakini ili wewe salama, wewe na mimi tufunguliwe, wewe na mimi tuponywe, wewe na mimi tuwe na uzima tena.
Ndio. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema kwamba yeye ni uzima, tena na uzima wa kweli. Ndani yake kumejaa uzima, ndani yake kumejaa uzima.
Amen. Amen.
Ni nuru ya uzima ambayo inaleta uponyaji ndani ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Tegemea muujiza kuanzia sasa.
Amen.
Kuanzia sasa tegemea muujiza.
Amen.
Mungu hayuko mbali na wewe.
Amen.
Hata kama walipanga kumweka mfalme, wakamweka mfalme, maandiko yanasema maneno hayo hayatakuwa, mipango hiyo haitakuwa. Tutakwenda kukanusha mipango, tutakwenda kukanusha kila makusudi, tutakataa kila mabaya, Tutakataa kila uharibifu aliyopandikisa, tutakataa kila mabaya aliyoiachilia, ayo magonjwa yaliyokaa kwako.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Usihangaike, kiboko wa kuponya ni Yesu, daktari wa kweli ni Yesu.
Ndio. Mm. Ndio.
Liko neno la matumaini juu yako, tumejiachilia usiku wa leo.
Ndio. Ndio.
Lipo kwa ajili ya maisha yako, lipo kwa ajili ya maisha yako, lipo kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Usiende mbali, usikae mbali.
Amen. Amen.
Kuna muujiza wako hapo ulipo, kuna muujiza wako hapo ulipo, kuna muujiza wako hapo ulipo.
Yes. Amen. Amina.
Shuhuda tulizo nazo, tunazo nyingi ambazo zina uwezo wa kubadilisha maisha yako, zina uwezo wa kugeuza.
Mm.
Watu 40 wamepanga kumua mtu mmoja. Wewe unaona kuna amani. Kuna watu 40 au zaidi ya 40 wanasema ndoa itakuwa, wanasema familia yako itaharibika, watoto wako wataharibika, ndoa yako haitakuwepo.
Ndio. Amen.
Wanakula kiapo, wanafunga, hawali. Wewe unakula unafurahi, unasema kuna amani. Ni kweli iko amani, lakini kuna watu wanapanga mabaya. Kuna watu wamepatana mabaya. Lazima huyu mtu hatamaliza mwaka huu.
Ndio.
Leo nakutabiria usiku wa leo, kwa neno inayosoma usiku wa leo, kwa neno la kinabii hili, nasema hivi, mwaka 2023 ni mwaka wa kuinuka kwako, ni mwaka wa kuongezeka kwako.
Mm. Ndio. Amen.
Kila pango waliopanda juu yako, kila mapandikilizo walioandaa juu ya maisha yako hayatafanikiwa juu yako, hayatakuwa kuanzia leo, kwa sababu kuna neno la kinabii usiku wa leo linakwenda kukuweka huru, litakupa mpenyo wa kuendelea mbele, litakupa mpenyo wa kuinuka, litakupa mpenyo wa kusonga mbele.
Amen. Mm. Amen. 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 Amen.
Biashara yako itainuka, badala ya kushuka itaongezeka, badala ya kurudi nyuma itasonga mbele, haitarudi mahali popote, kwa sababu kazi ya neno la kutumwa ni kuinua mtu, ni kumpandisha juu, ni kumuinua kiroho na kimwili.
Ndio. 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 Amen. Yes. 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 Ndio.
Kiwango chako kinaenda kupanda, maisha yako yanaenda kupanda, watoto wako hao walionuia mabaya hawataharibika.
Mm. Ndio. Mm. Amen.
Nasema hawataharibika, hakuna atakayeharibika hata mmoja, kwa sababu liko neno na umetii na umekaa hapo kwa ajili ya kupokea uzima.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Nina ushuhuda hapa, wacha mtumishi wa Mungu atuletee ushuhuda kidogo, atushuhudie kwa matendo makuu yanayoendelea kwenye nyumba ya neno la uzima.
Amen. Amen.
Atatushuhudia hapa, kuna matendo makuu.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Mchungaji, hapa kuna mafunuo.
Ndio,
Ukirudi katika kitabu hiki cha Isaya sura ile ya 7 na mstari wa 5, Biblia inatuambia kwamba kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako pamoja na Efraim mwana wa Remalia.
ndio, ndio, ndio,
Unakuja kukuta kwamba hapo kuna watu wawili ambao walikusudia mabaya juu ya mtu.
yes, ndio, ndio,
Kwa hiyo kama kuna watu wamejipanga kwa ajili ya mtu, maanake hawa wamekusudia uharibifu juu ya maisha ya mtu.
uharibifu, ndio,
Kama wamekusudia uharibifu juu yako, ni kipi ambacho wamepanga juu yako? Maanake wamepanga ili kuagiza roho ikusumbue. Wamepanga ili kuagiza mabaya ya kusumbue. Na ndio huyu mfalme ambao amempanga kwamba watakuja ili wammilikishe ndani yako. Huyu mfalme ni mfalme gani? Ndio hayo magonjwa kama kansa, kama magonjwa mengine, kama ukimwi, kama vile kifua. Unakuta tu ghafla tu mtu anaanza kuumwa magonjwa yasiyo tabia, yasiyo yani yasiyo magonjwa yasiyo na majina. Ni kwa nini? Kwa sababu ya kwamba watu hawa wamekusudia mabaya kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Sasa kama hawa watu usipokuwa na Mungu kweli kweli, unakuja kukuta maisha yako yote yanaharibika, maisha yako yote yanakufa.
Ndio,
Unaweza ukajaribu kupambana, unaweza ukajaribu kufanya biashara, unaweza ukajaribu kufanya chochote kile kisifanikiwe.
ndio, ndio,
Kwa sababu gani? Kuna mfalme ambaye amemilikishwa ndani yako. Kwa hiyo huyu mfalme ndio akupigwa ili atoke ndani yako, ili ya kwamba zile baraka zako zote zirejee.
yes, ndio, ndio, amen,
Na Jumapili hii ni Jumapili yako ndani ya neno la uzima. Unapoingia ndani ya madhabahu ya neno la uzima, huyu mfalme ambaye amewekwa ndani yako ataondolewa, na zile baraka zako ni lazima zitarejea. Kwa nini?
amen,
Kwa sababu mfalme tena hayupo ndani yako. Huyu mfalme yupo kwa ajili ya kuinua mabaya.
amen,
Huyu mfalme yupo kwa ajili ya kuinua magonjwa.
amen, amen, amen,
Huyu mfalme yupo kwa ajili ya kuharibu uchumi wako. Huyu mfalme yupo kwa ajili ya kuharibu ndoa yako au kazi yako.
amen,
Kwa hiyo mfalme ni wa kupigwa ili aondolewe ndani yako.
amen, amen, amen,
Pastor, Jumapili hii ni Jumapili ambayo watu wanatakiwa kufunguliwa ndani ya madhabahu neno la uzima.
amen, amen, amen.
Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambaye unatokea pande zote za Dar es Salaam. Panda gari kama unatokea Tegeta, panda magari yanayokwenda mjini, utashukia Mbezi Beach, kituo kinaitwa Bondeni. Ukifika Bondeni, upande utakaoshukia, vuka upande wa pili. Upande unapovuka ule wa pili, utakuta madereva bodaboda mbele yako. Pale pale katikati ya dereva bodaboda utapita njia ile ile, usipande bodaboda.
Kutoka pale kwenye bodaboda kwa mguu ni dakika 1.5 mpaka kufika kanisani. Kwa hiyo hauwezi kupotea. Na wanaotokea upande wa mjini, panda magari ya kwenda Tegeta. Upande utakaoshukia wa hapo bondeni darajani, pale pale vile katikati ya madereva bodaboda, penya hapo mpaka kanisani kutoka kwenye bodaboda kwa mguu ni dakika 1 kamili utakuwa umefika kanisani. Karibu sana ndani ya madhabahu Neno la Uzima. Mungu atakufungua Jumapili hii. Bwana atakuweka huru Jumapili hii. Karibu sana mchungaji.
Amen. Mungu atakufungua. Mungu atakufungua. Kuna mfalme anatakiwa kutolewa.
Amen.
Huyo mfalme yuko ndani yako.
Ndio.
Inawezekana huyo mfalme amewekwa kwa ajili ya kukutesa, amewekwa kwa ajili ya kusumbua, na mfalme aliyoko huko ndani manake ni kuleta magonjwa, ni kuleta tabu, mikosi na balaa zote.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Usiku wa leo atakwenda kufungua Mungu. Tuna kazi moja ya kumtoa mfalme aondoke ndani ya maisha yako, aachie moyo wako, aachie imani yako, aachie watoto wako.
Amen. Yes. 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 Amen.
Huyo mfalme aliyewekwa ana kazi moja, kwenda kutolewa tu.
Yes. Amen.
Nasema huyo mfalme lazima aondoke.
Amen.
Nasema huyo, hivi ninavyoendelea na wewe, anza kukasirika kwenda kumtoa huyo mfalme.
Amen.
Maana huyo mfalme kazi yake ni kukutesa, ni kukuumiza, kukurudisha nyuma.
Amen. Amina. Amina. Ndio.
Unawaza kwenda mbele, unashanga unarudi nyuma.
Ndio.
Unawaza kuiona amani, amani haipo.
Ndio.
Unatazamia kuona furaha, furaha haipo.
Ndio.
Unaweza ukapata mshahara wako, lakini huo mshahara hauna faida.
Ndio.
Unakuta umeshika pesa inapotea tu, haueleweki inapotea wapi.
Ndio. Ndio.
Maanake yuko mfalme. Ninakumbuka kuna dada mmoja ambaye nilikuwa namwombea, vidole vyake vilikuwa kama kuna roho sio kwenye vidole, lakini kila kishika pesa zake zilikuwa zinapotea, haelewi zinakwenda wapi.
Ndio.
Lakini kumbe kuna roho ziko kwenye vidole. Kwa hiyo pesa zinapotea zenyewe tu, lakini baada ya maombi pesa zake zikawa zinatumika inavyotakiwa.
Amen.
Nami na ushuhuda kwa ajili ya maisha yako, ili uweze kuelewa, mfalme asipoondoka juu yako, asipoachia moyo wako, asipoachia maisha yako, kile utakachokifanya hakitafanikiwa, kile utakachofanya hakitaenda mbele.
Ndio. Ndio. Amen.
Liko neno usiku wa leo, tushikamane pamoja.
Amen. Yes.
Ninapoendelea nasema tushikamane pamoja.
Amen.
Tutakwenda kufanya maombi haya. Tutakwenda kufanya maombi haya kwa pamoja na ushirika.
Amen.
Lazima mfalme ataondoka.
Amen.
Lazima mfalme ataachia moyo wako.
Amen.
Aliyeshikilia maisha yako, aliyeshikilia moyo wako, aliyeshikilia nyumba yako, ataachia tu.
Ndio. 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 Amen.
Amani itarudi, furaha itarudi, imani itarudi, matumaini yatarudi, ndoa yako itarudi, watoto wako watarejea, biashara yako itainuka tu.
Ndio. Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Wala usiogope. Nasema usiogope.
Amen.
Kuna mfalme anayekutesa, kuna mfalme kawekwa ndani.
Amina. Amen.
Sikiza nikwambie, siku moja nilitoa ushuhuda nikasema hivi, mchawi anaweza kuweka kitu ndani yako, alafu yeye akawa mbali, alafu anakufanyia kama anakuendesha, lakini yuko mbali, kwa sababu kuna antena ameiweka ndani ya moyo wako, kuna roho kaiweka ndani ya moyo wako ambayo wewe inakutesa, yeye yuko mbali, anaangalia kitu ambacho ameweka ndani yako.
Amina. Ndio. Ndio. Amina. Ndio.
Kwa hiyo unasumbuka, wewe unahangaika kwa sababu kuna kitu kaweka.
Amina.
Ndio maana hapa hawa watu wanasema hapana, ili tumdhibiti mtu, ili tumtese, tukamweke mfalme ndani.
Ndio.
Wanabomoa mahali, wanamweka mfalme.
Yes.
Wamefanikiwa kuweka, na ndio maana mateso ni mengi kwako.
Ndio.
Wamefanikiwa kuweka, na ndio maana unaugua kila wakati.
Ndio.
Wamefanikiwa kuweka, ndio maana unasumbuliwa kila wakati.
Amen.
Magonjwa yakome ndani yako.
Amen.
Wacha nikwambie, tuna kazi moja usiku wa leo.
Ndio.
Tuna kazi moja usiku wa leo.
Ndio.
Kwenda kumtoa mfalme.
Amen.
Lazima aachie moyo wako.
Amen.
Lazima aachie nyumba yako.
Amen.
Aachie ndoa yako.
Amen.
Aachie biashara.
Amen.
Aachie kazi.
Amen.
Aachie familia.
Amina.
Aachie nyumba yako. Na anakwenda kuachia.
Ndio. Amen.
Hivi nakwambia, anakwenda kuachia kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Wacha nikwambie, tutakuwa na tangazo fupi litapita hapa. Baada ya hili tangazo, hebu jiandae tutakapoenda kufanya maombi. Nasema jiandae tutakapoenda kufanya maombi.
Ndio.
Ninaona kuna mfalme anakuachia kuanzia leo.
Amen.
Ninaona kuna nguvu inaondoka ndani yako.
Amen.
Ninaona kuna giza linaondoka kuanzia sasa.
Amen.
Kuna giza linakuachia.
Ndio.
Kuna giza linaondoka kwenye nyumba yako.
Ndio.
Giza likiondoka, nuru inaingia.
Amen.
Ikiingia nuru, wote mnaangaza.
Amen.
Wote mtakuwa salama.
Yes.
Mtakuwa salama.
Yes.
Lakini kama giza lipo, ni giza tu.
Amen.
Kila kitu kwa kitakuwa giza.
Ndio.
Kwa sababu giza liko ndani yako.
Amina.
Hautaona mafanikio kamwe.
Kabisa.
Hautaona kufanikiwa kwako.
Kabisa.
2023 usiwe mwaka bure kwako.
Amina.
Uwe ni mwaka wa kuinuka.
Ndio.
Uwe ni mwaka wa kuangaza.
Ndio.
Uwe ni mwaka wa kumuona Bwana.
Ndio.
Kwamba nimemwona Mungu mwaka huu.
Yes.
Mungu nimemwona akitenda maajabu.
Yes. Amina.
Nimemwona akinivusha.
Kabisa.
Utakapofika Disemba, kuna mambo utashuhudia. Kuna mambo utaanza kusema mbele za watu.
Ndio, ndio.
Bwana amenitendea mwaka huu.
Ndio, ndio.
Amenipa ndoa.
Amen.
Amenibariki.
Amen.
Ameniinua.
Amen.
Nami nasema nataka ushuhudie mwaka huu.
Amen.
Uone matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Uone miujiza ya Mungu.
Amen.
Uone Mungu alichofanya kwako.
Amen.
Wacha nikwambie, kuna tangazo litapita. Baada ya hapo jiandae. Tunakwenda kufanya maombi.
Amen.
Nasema jiandae.
Amen.
Tutakwenda kufanya maombi. Na hivi tunavyoendelea.
Toka. Tosha. Tosha. Yes. Toa hiyo, toa, toa. Sema yatosha. Mwambie Bwana yatosha. Endelea kuomba, usiangalie jirani yako. Usiache Bwana akiwahudumia wengine ukabaki. Shakete. Ukiangalia jirani yako unachelewa. Usiangalie jirani yako muujiza na kupita. Kama jirani yako anafunguliwa, mwambie Bwana akutembelee na wewe. Mwambie Bwana usiniache. Mwambie Bwana usiniache. Usinipite. Kuna vitu vinatendeka. Kuna upako mahali hapa. Kuna nguvu mahali hapa. Repakakataba. Shakatayaba. Mwambie nini Bwana? Yatosha. Mwambie yatosha Bwana. Mwaka huu unapoinua wengine, unapohudumia wengine, yes, Bwana hatakuacha. Mwambie Bwana usiniache, fungua maisha yangu, fungua kazi yangu, mwaka usiniache. Yeah. Mwambie Bwana usiniache leo, mwambie usiniache leo. Endelea kuomba, bado kuna vitu vinatendeka, bado kuna mambo yanatendeka, bado kuna mambo yanatendeka. Thank you Jesus. Mwambie kila unapotoka, kila uchawi, kila ngome, kila mizimu inabadilika, kila roho ndio Bwana, ndio Bwana. Bado Mungu anazidi kufungua maisha yako, yatabaki jinsi yalivyo. Shakatabo, mwambie Bwana, nimetoka kwenye sufuria, kwenye mateso haya, kwenye mida hii. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, sema hii mikono sio laana tena, na miguu yangu sio laana tena. Mimi sio laana, mimi sio laana, mimi ni majibu, mimi ni baraka, nyumba yangu ni baraka, maisha yangu ni baraka. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu ni wa baraka kwangu, ni wa baraka kwangu. Uchawi umeanguka, giza limeanguka.
Ushirikina umeanguka, magonjwa yameanguka, kila uchawi wa umaskini uliokaa kwenye familia yangu umevunjika, umeniachia. Sema wewe.
Basi tunarudi kuanzia sasa. Nakupa tangazo hili kwa ajili ya kukupa maelekezo vizuri ili ufike pale kesho kanisani. Kama unatoka Gongo la Mboto, unaweza ukapanda magari ya kwenda Makumbusho. Ukishuka Makumbusho, chukua magari ya kwenda Tegeta au kwenda Bunju. Shuka kituo kinaitwa Bondeni. Baada ya Lugalo kuimaliza tu, hapo chini kuna bonde. Ukishuka hapo mkono wako huo huo unaweza kuingia hapo kanisani. Lakini pia kama unatokea Mbezi, Mbezi Kimara, au unatokea Tegeta, au unatokea Bunju, pia unaweza ukapanda gari lako ukashuka kituo cha Bondeni. Ukishuka hapo Bondeni, utavuka mkono wako wa kulia, utakuwa umekwisha fika. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga hizo namba ambazo zinapita hapo chini ya skrini yako, na tukaweza tukakuelekeza vizuri ili uweze kufika hapo kanisani. Na usipange kukosa hapo kesho. Kuna muujiza wako hapo kesho. Nasema usipange kukosa hapo kesho. Kuna muujiza wako. Mungu ameandaa muujiza wako. Tunapokwenda kumfukuza sasa mfalme aliyewekwa ndani ya maisha yako, na kesho ufike, tutaendelea kumfukuza mfalme na hata kaa kwako tena. Lazima utafunguliwa, lazima utawekwa huru, hautabaki kama ulivyo. Mwaka huu utakuwa wa kwako, mwaka huu utakuwa wa kwako. Usipange kukosa hapo kesho. Popote utakapotoka, au umetoka ni Mbagala, au umetoka ni Gongo la Mboto, au umetoka Chanika, hakikisha ufike Mwenge, alafu utapata magari ambayo yanakwenda Bunju au Tegeta. Shuka kituo cha Bondeni, utakuwa umekwisha fika. Wala usichukue pikipiki wala usafiri wowote, hapana. Ni baada ya viwanja viwili umeshafika, ni jirani tu. Lakini pia ukipiga simu yako, basi utapata maelekezo mazuri mpaka utafika hapo kanisani. Wahi mapema, ibada inaanza saa 3 asubuhi na nusu mpaka saa 7:30. Wahi mapema, usipange kukosa, usipange kukosa kabisa. Fika mapema ili Mungu aanze kukuhudumia kabla ya hapo. Na imani kabisa Mungu ataanza kufanya kitu kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Wacha tuendelee na somo letu ambalo tulikuwa tunaendelea nalo. Tumesoma maandiko kitabu kile cha Isaya sura ya 7 mstari wa 5 kwamba kuna watu ambao wamepanga mabaya juu yako, wamejadili mabaya juu yako. Inawezekana kuna kundi kubwa kama tulivyoona kitabu cha Matendo ya Mitume 23 na mstari ule wa 12 kwamba watu walipatana zaidi 40, lakini walipanga mabaya ili kumuua Paulo.
Amen.
Kwamba wanahakikisha Paulo amekufa, lakini hawakufanikiwa. Nasema hawakufanikiwa.
Amen.
Na hata leo nakwambia sasa hawatafanikiwa.
Amen.
Nasema hawatafanikiwa.
Amen.
Kama upo karibu na TV yako, tutakwenda kufanya maombi kwa pamoja. Tutakwenda kufanya maombi kwa pamoja. Na kama uko hapo, nitaongoza maombi machache. Baada ya maombi hayo, na hata kama uko wapi, lakini uko kando ya TV yako, utanifuatisha maneno haya. Kuna muujiza utapita nyumbani mwako, utafunguliwa hapo ulipo.
Amen.
Kuna magonjwa yataondoka. Na kama unaumwa tumbo, shika tumbo lako.
Amen. Amen.
Kama unahitaji mtoto, hebu shika tumbo lako la uzazi.
Amen.
Kama unahitaji kazi, shikamanisha mikono yako. Kama upo karibu na skrini yako, unaweza ukaigusa hata skrini. Kuna mkono wa Mungu utakufungua.
Amen.
Utafunguliwa hapo hapo ulipo.
Amen.
Kila mizigo itakwenda kuachia.
Amen.
Mateso yataondoka.
Amen.
Magonjwa yataondoka.
Amen.
Hebu tuungane pamoja.
Amen.
Tuungane pamoja.
Yes.
Na kama uko tayari, tunakwenda kuomba. Nataka hapo ulipo utanifuatisha maneno na utamka. Na Mungu atatenda muujiza kuanzia sasa.
Amen.
Kuna nguvu zitaondoka. Kuna giza litakuachia.
Amen.
Kuna giza litaondoka.
Yes.
Ndoa yako itafunguliwa.
Amen.
Ndoa yako itawekwa huru.
Amen.
Haijalishi uko mahali gani. Kuna mkono wa Mungu unakwenda kupita kwako.
Amen. Ndio.
Nasema kuna mkono wa Mungu unakwenda kupita kwako.
Amen. Amen.
Mungu yuko tayari kwenda kukufungua.
Ndio. Yes.
Unifuatishe maneno haya.
Ndio.
Unifuate maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeleta kwangu leo.
Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeleta kwangu leo.
Umeleta kwangu leo.
Umeleta kwangu leo.
Nimesoma neno hili.
Nimesoma neno hili.
Kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 5.
Kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 5.
Biblia inasema wamepatana, wamepanga, wamepanga mabaya juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, Wakasema, tutabomoa mahali, tutabomoa mahali, tutamweka mfalme ndani yake.
Biblia inasema wamepatana, wamepanga, wamepanga mabaya juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. Wakasema, tutabomoa mahali, tutabomoa mahali, tutamweka mfalme ndani yake.
Biblia inasema na neno hilo na kila kazi walioipanga, walioijadili, mawazo yao hayatakuwa, hayatakuwa kwa jina la Yesu.
Biblia inasema na neno hilo na kila kazi walioipanga, walioijadili, mawazo yao hayatakuwa, hayatakuwa Kwa jina la Yesu.
Nami nasema kuanzia leo, kila waliopanga mabaya juu yako hayatakuwa, kila waliojadili juu ya maisha yako hayatakuwa, kila mipango mibaya juu ya maisha yako haitakuwa, haitakuwa.
Nami nasema kuanzia leo, kila waliopanga mabaya juu yako hayatakuwa, kila waliojadili juu ya maisha yako hayatakuwa, kila mipango mibaya juu ya maisha yako hayatakuwa, haitakuwa.
Ninakataa kila mfalme waliomweka ndani yangu, leo namuondoa, leo namuondoa, leo namuondoa, leo namuondoa, Kila giza walioliachilia juu ya maisha yangu, leo naliondoa, leo naliondoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Ewe giza, ondoka kwangu, Ewe giza, achia nyumba yangu, Ewe giza, achia watoto wangu, Ewe giza, achia familia, Ewe giza, achia ndoa yangu, Ewe giza, achia ofisi yangu, Ewe giza, achia nyumba yangu, kwa jina la Yesu, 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 Haya, omba hapo ulipo, nakuombea.
Nakataa kila mfalme waliomweka ndani yangu, leo namuondoa, leo namuondoa, leo namuondoa, leo namuondoa. Kila giza walioachilia juu ya maisha yangu, leo naliondoa, leo naliondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe giza, toka kwangu. Ewe giza, achia nyumba yangu. Ewe giza, achia watoto wangu. Ewe giza, achia familia Ewe giza, achia ndoa yangu. Ewe giza, achia ofisi yangu. Ewe giza, achia nyumba yangu. Kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, naamuru kila giza linaondoka juu yako, kila giza iliyokamata moyo wako, iliyokamata nyumba yako, ewe giza, ondoka giza, ondoka giza, ewe mfalme uliyekaa ndani yangu, roho ya masumbufu, roho ya giza, roho ya mapepo, na kuamuru ondoka sasa, achia moyo wake, achia nyumba yake, achia familia, achia kazi, kila magonjwa, roho ya kutokuza, roho ya kutokuza, na kuamuru kwenye tumbo hilo, ondoka sasa, achia tumbo, achia tumbo, achia ofisi, achia maisha yake, achia leo, ninakuamuru, ninakuamuru kila nguvu ya kuzimu, ya uchawi, ya mapepo, na kuamuru kila nguvu, hayaondoka, hayaondoka, achia nyumba yake, achia watoto, achia familia, achia kazi, achia ofisi, achia leo, ninakuamuru, una nafasi, una nafasi, ninakuamuru, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia nguvu za giza, roho za magonjwa, roho ya ugumba iliyokuzaa mama mwili, achia leo, pepo wachafu wa aina zote, nasema ondoka, achia nyumba yake, achia leo, ninafukuza kila giza, ninafukuza kila giza, ninafukuza kila giza, ninafukuza iliyokaa kwenye nyumba yako, hayo magonjwa yanaondoka, hayo mapepo yanakuachia, hizo roho za kuzimu zinaondoka, ninafukuza na kuamuru, ewe mfalme, roho za mateso, masumbufu, hayaondoka, hayaondoka, hayachomoka, achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili wake, kila magonjwa, nuksi, balaa, mikosi, kwa jina Yesu iliyokaa juu ya uso wako, juu ya maisha yako, na iamuru inaondoka, inaondoka, inakuachia kwa jina Yesu, inakuachia kwa jina Yesu, inakuachia.
Ninapiga kila roho iliyoharibu maisha yangu, kila nguvu za giza zilizoachiwa juu ya maisha yako, ninapiga katika jina la Yesu Kristo, kila roho ya uharibifu iliyotumwa juu ya maisha yako, ninapiga hiyo roho katika jina la Yesu Kristo, kila mabaya walionena juu yangu, kila mabaya yaliyotangazwa juu yangu, kila mabaya yaliyonuiwa juu yangu, ninapiga leo kwa jina la Yesu Kristo, ninapiga leo kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ya uharibifu, kila mfalme aliyewekwa juu yangu, kila ufalme uliotangazwa juu yangu, unaleta uharibifu, umepanda mabaya juu yangu, umetengeneza mabaya juu yangu, ninapiga hiyo roho, ninapiga hiyo roho, ninapiga hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa yaliyotupa juu yangu ninaondoa leo, ninapiga leo, nateketeza leo, ninavunja leo, ninaharibu leo kwa jina la Yesu Kristo hai. Kila pepo la chafu ninang'oa leo juu ya maisha yangu, ninapiga kila mabaya yaliyotangazwa juu yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila vizuizi kwenye kazi, kila vizuizi kwenye biashara, kila vizuizi kwenye uchumi, ninapiga leo kwa jina la Yesu Kristo, ninapiga leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila ukuta uliowekwa juu yangu ninapiga leo kwa jina la Yesu Kristo, ninapiga leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya uharibifu iliyotangazwa juu yako napiga leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyotumwa juu yako napiga leo kwa jina la Yesu Kristo. Nang'oa kila roho chafu, napiga kila mabaya, napiga kila magonjwa, napiga kila nguvu za giza, kila uchawi, kila ushirikina uliotumwa juu yako napiga hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya uharibifu napiga leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayomeza watoto wako, inayotafuna watoto, watoto tumboni, hata mimba zinaharibika, mimba zitunge, ninapiga roho kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya magonjwa uliotumwa juu yako, kila itoke leo, unakuwa mgonjwa, hiyo roho naipiga kwa jina la Yesu Kristo hai.
Hayafunguka, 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 pepo wachafu inaondoka, roho za ngumba zinakuachia, kila roho, kila magonjwa yanaondoka, ondoka, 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 ondoka.
Kila roho ya utasa kwenye biashara, kwenye kazi, napiga roho
Aiachia mwili wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo hai. Kila roho iliyokuvamia inayosababisha usifanikiwe, usisonge mbele, kesho leo unarudi nyuma kwenye kazi, unarudi nyuma kwenye biashara, unarudi nyuma kwenye ndoa, unarudi nyuma kwenye maisha yako.
Kila giza linakuondoka, linakuachia, linakuachia hilo giza, linakuachia hilo giza, linakuachia hilo giza, linakuachia. Kuanzia sasa unarejeshwa. Kila maroho yanayokuachia nyuma, yanayokuvuta nyuma, yanaondoka kwako, yanakuachia leo.
Hiyo roho naipiga, ninaing'oa juu ya maisha yako. Hiyo roho naipiga, ninaing'oa juu ya maisha yako. Hiyo roho naipiga kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafukuza kila uchawi ulio nyumbani mwako, huo uchawi uliopandikiziwa, hayo mapando yale mabaya tunayang'oa, yanang'oka, yanang'olewa.
Kila magonjwa yote juu yako, iwe kansa, iwe kifua kikuu, iwe typhoid, iwe kisukari, iwe presha, iwe ukimwi, napiga hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo.
Presha ondoka, kisukari ondoka, achia mwili wake, achia mwili wake, achia moyo wake, achia mifupa, achia nafsi, kila roho la kuzimu, za mateso, za masumbufu, za uchawi, za ushirikina, zinakuachia, zinaondoka leo, zinakuachia.
Kila roho inayotoa juu yako, kila roho inayozuia usitunge mimba, kila roho inayosababisha usizae, hiyo roho naipiga kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayochelewesha mafanikio yako naipiga leo kwa jina la Yesu Kristo hai.
Ewe giza, ewe giza, ewe giza, ewe giza, ewe giza, ewe giza, achia mwili wake, achia nyumba yake, achia nafsi, toka ndani yake, achia mwili wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napiga kila roho ya uharibifu, napiga kila mateso, napiga kila mabaya, napiga kila magonjwa, napiga kila uharibifu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo hai. Hakuna uharibifu utakao kufanikiwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo hai. Kila anga iliyotuma juu yako natangaza kuanzia sasa haitafanikiwa.
Natangaza muujiza juu yako, natangaza muujiza juu yako, natangaza kuinuka kwako, natangaza kuinuka, natangaza muujiza, natangaza muujiza, natangaza uponyaji juu yako, natangaza uponyaji juu yako, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza muujiza kuanzia leo hii.
Natangaza kuanzia leo haitafanikiwa. Kila roho ya uharibifu ninang'oa leo. Kila roho ya magonjwa ninang'oa leo. Kila mateso na tabu ninang'oa leo. Kila roho iliyoleta mvurugano kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kazi, hiyo roho naipiga tangu sasa.
Natangaza amani kurudi, natangaza furaha, natangaza kuinuka, natangaza kuinuka kwa jina la Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natangaza baraka, natangaza milango ya kazi kufunguka kuanzia sasa, natangaza milango ya kazi kufunguka kuanzia sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Yes, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Yes.
Kuna kitu kimefanyika kuanzia sasa.
Amen.
Nasema kuna kitu kimefanyika kuanzia sasa. Kuna muujiza umefanyika kwenye nyumba yako.
Amen. Yes.
Kuna magonjwa yamekuachia.
Yes.
Kuna magonjwa yamekuachia.
Amen.
Kuna magonjwa yameondoka.
Amen.
Kuna pepo zimeachia mwili wako.
Amen.
Utasa umeondoka.
Yes.
Tumbo limefunguka.
Amina.
Kuanzia sasa mtoto utapata na utakwenda kuzaa, na utakwenda kuzaa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kuna giza limeondoka.
Ndio.
Kuna giza limekimbia.
Ndio.
Ofisi yako imefunguliwa.
Amina.
Nyumba yako imefunguliwa.
Yes.
Ndoa yako imefunguliwa.
Amen.
Kazi tayari.
Amen.
Kazi tayari.
Amen.
Bwana amefungua milango ya kazi imefunguka mbele yako.
Amen. Amen. Amen.
Jiandae kuanzia sasa.
Yes.
Kuna simu, kuna namba inapita hapo chini.
Yes.
Utatupigia simu, utatushuhudia, utatuma message.
Mm. Mm.
Tutasoma hapa hapa.
Amen.
Tutasoma hapa.
Amen.
Utatuma message au utapiga simu.
Amen. Yes.
Piga simu kile Mungu alichofanya nyumbani mwako.
Yes.
Piga simu kile Bwana alichotenda kwenye nyumba yako.
Mm. Amen.
Kuna muujiza umetokea kwenye nyumba yako.
Amen.
Kuna giza limeachia nyumba yako.
Amen.
Kuna magonjwa yameondoka ndani yako.
Amen.
Kuna pepo zimekuachia.
Amen.
Walipanda uchawi umeondoka juu yako.
Yes. Amen.
Walipanda mabaya hayapo tena.
Amina.
Walipanda kila nguvu za giza zimeng'olewa.
Amen.
Kuna mkono wa Mungu umekwenda kung'oa.
Amen.
Nasema kuna mkono umeng'oa.
Amen.
Hakuna uchawi hapo.
Yes.
Bwana amekufungua.
Amina.
Nasema Bwana amekufungua.
Amen.
Piga simu kuanzia sasa au tuma message.
Yes. Amen.
Tutasoma hapo hapa au tutapokea simu yako.
Mm. Amen.
Wala usinyamaze.
Yes.
Sema Bwana alichokitenda kuanzia sasa.
Amen.
Hebu shuhudia Mungu alichofanya kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Nasema shuhudia.
Amen.
Nasema shuhudia kuanzia sasa.
Amen.
Wala usiogope.
Yes.
Tutapokea simu yako.
Amen.
Tutapokea simu yako.
Amen.
Tuko tayari kuanzia sasa.
Mm.
Tutapokea simu yako.
Amen.
Ongea kile Bwana alichofanya kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Kuna giza limeondoka ndani ya nyumba yako.
Amen.
Wachawi waliweka mabaya, kile mabaya waliyopanga tumeyakanusha, hayapo.
Amen. Yes. Amen.
Kuna mfalme ameachia nyumba yako, ameachia moyo wako na umefunguliwa kuanzia sasa.
Amina. Amina.
Anza kujicheki, anza kujiangalia.
Amen. Yes. Amen.
Ulikuwa unasikia maumivu, anza kuangalia maumivu kama yapo.
Amen. Amen.
Hayapo tena maumivu.
Pastor, kuna simu hapa.
Ndio.
Tumpokelee.
Hebu pokea. Ndio.
Amekata, endelea.
Ndio. Endelea kujicheki mwili wako. Kuna giza limeondoka. Kuna magonjwa yamekuachia kuanzia sasa.
Amen.
Ugumba haupo tena na utabeba mimba kuanzia sasa.
Amina.
Ndoa tayari itakwenda kufungwa mwaka huu.
Yes.
Giza limekuachia.
Amina.
Kila roho waliokuwa wamepandikizia za nuksi na mikosi zimeondoka kwako.
Amen. Amen.
Zimeondoka kwako.
Amen.
Haijalishi walipanda wakati ulikuwa mdogo.
Ndio. Amen.
Walipanda wakati ukiwa chini.
Amen.
Mpaka sasa umekuwa mkubwa.
Mm.
Wacha nikwambie, zimekwisha ng'olewa hizo roho za kuzimu.
Amen. Amen.
Hayo maroho yamekwisha ng'olewa. Hebu piga simu kuanzia sasa. Tuma message, tutasoma kuanzia sasa.
Mm. Amina.
Na tutapokea simu yako.
Amina.
Sema kile Bwana alichofanya kwa maisha yako.
Amen.
Na kama utahitaji tena, tutakuongea na wewe hapa.
Mm.
Tutakusikiliza unachohitaji.
Amina.
Tuko tayari kupokea simu yako.
Amen.
Nasema tuko tayari kupokea simu yako.
Amen.
Wala usinyamaze, shuhudia alichofanya Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Amina.
Na Mungu yuko tayari kukaa kwenye nyumba yako kuanzia sasa.
Amina.
Wala usiogope.
Amen.
Wala usiogope. Yule mfalme alikuwa anakutesa.
Amen. Yes.
Masumbufu hayapo tena.
Amen.
Masumbufu yameondoka kwako.
Amen.
Masumbufu yameondoka kwako.
Amen.
Mungu ameondoa masumbufu.
Amen.
Hautasumbuka tena.
Pastor, kuna simu hapa.
Ndio.
Halo? Halo? Halo?
Hello?
Halo, unaitwa nani na unatokea wapi?
Hello?
Karibu, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi natokea Bagamoyo.
Karibu sana.
Naitwa Isa.
Ndio, karibu, tukusaidie nini?
Ah, sawa. Mimi bwana, shida yangu bwana, mke wangu huwa anaumwa.
Ndio.
Kwa nataka maombi.
Anaumwa nini?
Yeye anakuwa ikifika jioni anakuwa hata anaumwaumwa hivi.
Na zaidi huwa anaumwa kitu gani?
Anasikia hali ya uchungu moyoni mwake, yani huwaga itokage hali ya uchungu.
Okay. Umesema anaitwa nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Pisa.
Okay, Pastor karibu.
Anaitwa Pisa.
Okay, Priska.
Upo karibu naye hapo? Upo karibu naye?
Eh, ndio.
Hebu mwekee mkono kwenye kifua, tunaomba.
Ndio.
Baba, ninatangaza uchungu kuondoka kuanzia sasa.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kuanzia sasa napiga kila roho ya uchungu iliyokamata juu ya mwanamke huyu Priska, napiga hiyo roho tangu sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninatangaza uchungu kuondoka kwa jina la Yesu. Ninatangaza roho ya uchungu kuondoka kwa jina la Yesu. Na iondoe roho ya kuzimu, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya giza, roho ya uharibifu.
Kila roho ya uharibifu natamka tangu sasa, kila roho ya uchungu iliyokamata maisha yake naipiga katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninakuamuru uchungu ondoka, toka kwenye moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, narudisha.
Narejesha amani kwenye maisha yake, narejesha amani juu ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Naamuru uzima, naamuru afya kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Nasema piga simu, tuma message, tutasoma. Ukipiga simu tutapokea. Kuna kitu Mungu amefanya kwenye nyumba yako. Kuna muujiza Mungu amefanya kwenye nyumba yako. Nasema kuna muujiza Mungu amefanya kwenye nyumba yako.
Halo.
Yes.
No.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Elias Mduma.
Unatokea wapi?
Niko Chanika.
Ndiyo, karibu.
Asante mtumishi, mimi nilikuwa naomba nisaidie maombi, mwanangu anaumwa.
Anaumwa nini?
Anajisikia
Hatujakupata vizuri, anajisikia nini?
na
Anajisikia nini?
homa.
Okay, anaitwa nani?
Anaitwa Angelaiti.
Okay, baada ya maombi tunakukaribisha sana kanisani, ukaribie.
Na
Nasema baada ya maombi haya, baada ya mtoto kuombewa, tunakukaribisha kanisani siku ya kesho.
asante.
Ndiyo.
Anapatikana wapi?
Tuko Mbezi Beach Bondeni darajani. Unapotoka Chanika unapanda magari ya Tegeta Segerea.
Aha.
Ukifika Tegeta Segerea unapanda magari ya kuja Kawe.
Aha.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Kituo kinaitwaje?
Kituo ukishafika Lugalo,
Eh?
ukishafika Lugalo
Halo?
nakupata, nasema ukishafika Lugalo.
Halo?
Nakupata.
Na?
Nitakujibu pasta, karibu muombee afu tutamjibu kwa message.
Hebu weka mkono juu ya mtoto, tunaomba.
Ah, nimemwekea.
Okay. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natangaza homa yote kuondoka.
Yes, kwa jina la Yesu Kristo nakemea kila roho chafu iliyomvamia mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Natangaza homa yote kuondoka, kila aina ya homa iliyokaa juu ya kichwa cha mtoto, na kuamuru kila homa ondoka, pepo magonjwa ondoka, achia mwili wake, ondoka na komesha kwa jina la Yesu.
Kila maumivu ya ugonjwa yakanyamaze kimya usiku huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtoto umepona tangu sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Natangaza uzima kwenye mwili wako.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu pastor.
Hebu endelea kupiga simu, endelea kupiga simu, tunapokea. Tuna dakika chache. Hebu endelea kupiga simu, tuma message, tunapokea simu. Wala usinyamaze, sema kile Mungu alichofanya kwa ajili ya maisha yako.
Sema kile ambacho Bwana ametenda, shuhudia matendo ya Mungu.
Halo? Halo?
Halo,
Unaitwa nani na unatokea wapi?
naitwa Angel, natokea Mbagala.
Ndiyo, karibu Angel. Karibu Angel.
Naomba mtumishi wa Mungu aniombee kiuno kinaniuma,
Ndiyo. Karibu.
Hebu shika mkono wako hapo kiunoni, tunakuombea.
yaani maumivu hayaishi.
Angel. Angel. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunamleta Angel mikononi mwako. Natangaza muujiza wa uponyaji wa kiuno.
Kwa jina la Yesu Kristo nakemea kila maumivu ya kiuno kuuma tangu sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Natangaza muujiza wa uponyaji wa kiuno. Roho ya mateso na maumivu, roho ya mateso na maumivu, achia kiuno cha Angel.
Naachia nguvu ya uponyaji mahali ulipo tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nguvu ya uponyaji naachilia. Ninakemea roho ya maumivu, ninakemea roho ya maumivu, nakemea roho ya maumivu, nakemea roho ya maumivu kwa jina la Yesu.
Kila maumivu yakanyamaze kimya, kila maumivu yakanyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke mahali ulipo na uwe mzima tangu sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Natangaza uzima kwenye kiuno, uzima wa mwili kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Amen.
Angel. Hello. Amen. Karibu Pastor.
Hebu endelea kupiga simu, dakika chache zimebaki. Endelea kupiga simu. Kesho usipange kukosa. Kesho usipange kukosa kanisani. Tuko Mbezi Beach, Bondeni. Ukitoka Mbagala.
Hello. Hello, unaitwa nani na unatokea wapi?
Natokea Bagamoyo.
Ndiyo, karibu.
Asante, mimi kichwa kinaniuma kweli.
Unasumbuliwa na kichwa? Okay, karibu Pastor.
Hebu shika kichwa chako, tunakuombea.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunatangaza uzima juu ya kichwa chako.
Katika jina la Yesu Kristo, mfalme Mungu uliye hai, nasimama kinyume na kila maumivu ya kichwa yanayokusumbua katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Naamuru kila maumivu yaliyokamata kichwa. Naamuru kila maumivu yaliyokamata kichwa. Ewe maumivu ondoka kwa jina la Yesu hai.
Kila roho kuondoka kwa dunia tangu sasa, kila maumivu ya kichwa tangu leo yakanyamaze kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Ewe maumivu ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima wa kichwa.
Kila kuumwa kwa kichwa kuanzia leo ni mwisho katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Natangaza uzima kwenye kichwa kwa jina la Yesu hai.
Pokea afya na uzima tangu sasa.
Uwe mzima.
Amen. Halo. Nakukaribisha sana kesho ibadani. Unatokea Bagamoyo, panda magari ya kwenda Makumbusho, utashukia Bondeni. Karibu sana.
Haya, asante.
Amina. Karibu sana, usipange kukosa.
Haya.
Amina. Pastor, karibu.
Hebu endelea kupiga simu, dakika chache zimesalia. Kesho usipange kukosa kuja pale.
Halo. Halo. Halo.
Halo.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Mama Baraka, natokea Mikocheni.
Karibu sana Mama Baraka. Karibu sana, tukusaidie nini?
Kifua kinaniuma leo.
Kifua kinauma. Karibu sana Pastor.
Hebu tunakuombea kifua chako kuanzia sasa. Shika kifua chako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo natangaza uzima wa kifua.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa Mungu uliye hai, nasimama kinyume na kila maumivu ya kifua juu ya Baraka tangu masaa haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Naamuru kila maumivu, maumivu ya kifua, maumivu ya kifua, naamuru kuondoka. Ninakemea kwa jina la Yesu, nakemea kwa jina la Yesu.
Naruhusu nguvu ya uponyaji penye juu ya maisha yako tangu sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Naamuru uzima kwenye kifua kwa jina la Yesu aliye hai.
Na maumivu ya kifua kanyamaze kimya tangu sasa katika jina la Yesu Kristo.
Yes, asante. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mabaraka. Halo.
Amina. Halo.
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 Nakukaribisha sana, karibu sana kanisani siku ya kesho.
Kanisani kwenyewe mko wapi?
Tuko Bondeni darajani.
Bondeni darajani sehemu gani?
Ukitoka Kawe unafika darajani, upande utakao kuwa umeshuka pale pale kuna madereva bodaboda, unapita katikati yao madereva bodaboda pale. Kutoka pale kwa madereva bodaboda ni dakika moja kwa mguu, usipande bodaboda, ni dakika moja kwa mguu utakuwa umefika kanisani.
Au piga simu.
Kanisa gani?
Kanisa linaitwa Word of Life Church. Neno la uzima. Karibu sana.
Karibu na Bondeni Mtoni.
Ndio kabla hujafika mtoni sasa.
Haya, ubarikiwe.
Karibu sana.
Kesho usipange kukosa kufika kwenye ibada.
Kituo cha Bondeni, Mbezi Beach.
Amen.
Fika pale bila kukosa. Kuna neno la uzima itahubiriwa mahali pale hapo kesho.
Halo? Halo?
Halo.
Unaitwa nani, unatokea wapi? Amen. Pastor, hapa kuna ushuhuda.
Ndio.
Mtu huyu hajaandika jina yake, anasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Nilikuwa naumwa mguu, ulikuwa umevimba sana. Namshukuru Mungu umepoa kuuma, ingawa umevimba, lakini namshukuru Mungu. Naomba maombi yako baba nipone mguu. Ingekuwa vizuri ungesema uko wapi na ungetaja jina, ingekuwa ni vizuri zaidi ili, lakini mahali ulipo Bwana atakuponya na atakufungua. Amen.
Amen.
Halo? Halo, karibu, unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Mandini, natokea Kitunda.
Unaitwa nani? Mwantumu? Karibu sana Mwantumu.
Yaani nina shida ya mume wangu.
Ndio.
Mume wangu anakunywa pombe mpaka kupindukia.
Ndio.
Hata sielewi pombe hizo za mapepo, pombe hizo si za nini, hata sielewi, manake inakuwa kama ni dozi.
Okay.
Unajua maana ya dozi?
Pastor, karibu.
Umesema Mwantumu, umesema uko wapi?
Ipo mara tatu. Nakaa Kitunda banana.
Banana. Hebu fanya kesho kuja Mbezi Beach, Mbezi Beach. Sio mbali kutoka hapo, unapanda magari ya moja kwa moja mpaka Makumbusho, alafu unachukua magari ya kwenda Bunju, unashuka kituo Bondeni. Ukifika hapo ni mkono huo huo, hata ukipiga hiyo simu tutakupa maelekezo zaidi, maana sio mbali kutoka hapo kituoni, ni jirani tu. Hebu fanya hivyo ili yamkini tukikutana pamoja itakuwa ni nzuri zaidi. Tuombe kwa ajili ya mume wako, maanake tutaomba kwa ajili ya ndoa yako nzima. Usipange kukosa. Kesho usipange kukosa kufika pale kanisani. Saa 3:30 umekwisha fika. Saa 3:30 mpaka saa 7:30 tutakuwa tumemaliza ibada. Usipange kukosa kuingia pale. Kuna neno Mungu ameandaa kwa ajili yako, na Mungu atakwenda kuponya na atakufungua tu. Utarudi umefunguliwa, utarudi uko salama, utarudi umekuwa mzima.
Amen. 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 Hapa kuna mtu ametuma message anasema, baba naomba maombi, naumwa sana mguu, nimepima sina ugonjwa. Anaitwa Agnes, hajasema yuko wapi.
Maelekezo.
Halo?
Halo.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa James kutokea Kibangu.
Unaitwa James nani? Unatokea wapi?
Natokea Kibangu.
James, mahali ulipo umekaa karibu na TV, hebu punguza sauti ya TV yako ili tupate kukusikiza vizuri. Punguza sauti ya TV yako au unaweza ukasogea mbali kidogo. Umesema unatokea wapi?
Natoka Kibangu.
Okay. Karibu.
Mimi na shida,
Ndio.
mke wangu ni mjamzito, amepitiliza siku za kujifungua.
Ndio.
Nilikuwa naomba niombee.
Okay. Ndani ya dakika chache tu mke wako atakwenda kujifungua kuanzia usiku wa leo. Amen. Pastor, anahitaji mke wake ajifungue.
Amen.
Tutakwenda kukuombea kuanzia sasa, lakini kesho ungekuja pamoja na mkeo ingekuwa nzuri sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kesho hapo sio mbali Kibangu, ni jirani sana. Unaweza ukachukua basi hapo, mkaja mapema saa 3 mmefika hapo.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa.
Hebu mke wako uko naye hapo?
Ndio.
Hebu mwekee mkono kwenye tumbo lake.
Sawa.
Amen.
Okay, Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Tunasimama kinyume na kila roho iliyozuia mwanamke huyu kutokuzaa tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Ninatangaza kufunguliwa kwa mama huyu, kila roho ya kuzimu, roho ya kipepo, roho ya uchawi iliyozuia ili asijifungue kwa muda sahihi, naiamuru kuondoka.
Kila roho inayozuia mtoto kutokuzaliwa ninaipiga hiyo roho tangu sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ewe pepo likamata tumbo, achia tumbo hilo, achia huyo mtoto, achia mtoto huyo, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo.
Kila roho iliyozuia mtoto kutokuzaliwa naikemea tangu sasa, ondoka, sio mtoto tangu leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na usiku huu mwanamke anakwenda kujifungua, na muda wa masaa 24 mwanamke huyu anakwenda kujifungua tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila giza ondoka, kila giza ondoka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ajifungue na achilia uchungu wa kuzaa kwa jina la Yesu.
Yes, amen.
Baba, nakushukuru.
Karibu Pastor.
Kesho usipange kukosa. Muda wetu maisha hapa, lakini simu endelea kupiga, tutaendelea kupokea. Tutaendelea kupokea na message zako tutaendelea kuzisoma, ila kesho usipange kukosa kuingia kanisani Neno la Uzima.
Halo, halo, unaitwa nani na unatokea wapi?
Bale, naitwa Pili.
Ongeza sauti yako kidogo.
Naitwa Pili.
Unaitwa Pili.
Eh.
Pili, karibu. Unataka nini?
Eh?
Karibu.
Mimi nilikuwa nahitaji maombi nirudi kwa mume wangu.
Mume wako ni mtu wa?
Nilikuwa nahitaji maombi nirudi kwa mume wangu.
Hatukupati vizuri maana sauti iko chini sana Pili.
Nilikuwa nahitaji maombi nirudi kwa mume wangu.
Au unahitaji maombi rudi kwa mume wako.
Eh.
Unapatikana wapi?
Tabata.
Sasa Pili,
Eh.
tunakuombea sasa hivi, ila kesho panda gari. Sawa eh? Kesho panda gari, hapo kuna magari ya Kawe. Panda gari ya Kawe moja kwa moja. Unaweza ukashuka kwa Amani au ukashuka Mwenge. Ukishuka Mwenge, chukua magari yanayokwenda Bunju au Tegeta. Ni mbele kidogo tu baada ya Lugalo unashuka bondeni. Mkono ukishuka hapo hapo utakuwa umekwisha fika. Au tumia namba hiyo uliyopiga, unaweza ukapiga tukuelekeze vizuri.
Eh.
Acha tukuombee kwa wakati huu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunarejesha ndoa ya mwanamke huyu tangu sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunamleta mkononi mwako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunarejesha ndoa yake.
Kila kipingamizi na kila vizuizi ambavyo vilikuwa juu ya ndoa hii tunainyamazisha tangu sasa katika jina la Yesu Kristo.
Ndoa iliyotawanyika tunairudisha mahali pake kuanzia sasa.
Na kila roho iliyoleta ugomvi na kuwatenganisha tunaipiga katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Naamuru kila nguvu iliyowatenganisha, kila nguvu iliyowatenganisha naipiga kwa moto wa damu Yesu, iachie maisha yao.
Tangu sasa tunarejesha amani, tunarejesha upendo, tunarejesha furaha tangu sasa katika jina la Yesu Kristo.
Tunarejesha amani na furaha kuanzia sasa. Asante Mungu, katika jina la Yesu.
Amen. Sasa kwa dakika chache zilizobaki, unawaambia watu nini watarajie kupata siku ya kesho?
Yaani kesho tarajia muujiza na imani. Ukiingia kanisani pale kuna muujiza wako.
Ndio.
Kuna muujiza wako ambao Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako.
Ndio.
Tarajia kufunguliwa kwako, tarajia kupona, tarajia kupokea baraka kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Unahitaji kazi, kesho utaipata kazi.
Ndio. Yes.
Baada ya maombi kazi itaonekana tu.
Yes.
Unahitaji ndoa au mume au familia au amani.
Amen.
Baada ya maombi Mungu atakwenda kufanya kitu.
Amen.
Atakwenda kurejesha furaha yako.
Amen.
Atarejesha amani yako.
Ndio.
Atarejesha utumishi wako. Na Mungu atatenda muujiza mkubwa kwenye maisha yako.
Amen.
Usipange kukosa hapo kesho Jumapili. Wahi mapema saa 3 umekwisha fika. Ibada ya saa 3:30. Baada ya muda huo saa 7:30 baada imekwisha. Mungu atakuwa ameshatenda muujiza kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Amen.
Usipange kukosa.
Amen.
Usipange kukosa.
Amen.
Usipange kukosa.
Amen.
Lakini usinyamaze, endelea kupiga simu, utapokea.
Amen.
Tutaendelea kuongea na wewe kukupa maelekezo sahihi ili ufike pale bila kukosa.
Amen. Ndio.
Na imani kabisa hautapotea.
Amen.
Hautajuta kuingia, bali utafurahi kwamba nimepata uzima.
Amen. Amen.
Nimepata amani. Nimepata furaha.
Tunakukaribisha sana katika ibada ya kesho.
Amen.
Bwana atakwenda kukufungua na Bwana atakwenda kukuweka huru. Maana Apostle Jacob Mwakibinga ana neno kwa ajili yako. Ataweka mkono juu ya kichwa chako, ataweka mkono juu yako, kila aina yoyote ya ugonjwa unaokusumbua utakuondoka kabisa, kwa sababu neema ambayo Mungu ameachilia juu yake itaingia ndani yako, nawe utafunguliwa. Kama unahitaji kazi, unahitaji ndoa, unahitaji biashara, unahitaji kitu chochote kile, kupitia mkono wa Mungu katika madhabahu ya neno la uzima, Bwana atakwenda kukufungua na ataonekana juu ya maisha yako. Karibu sana na Mungu akubariki.
Amen.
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 Haleluya. Nataka nikwambie, acha maadui washindane na wewe, lakini hawatafanikiwa juu yako.
Acha maadui wapigane, lakini wataona ukifanikiwa na kuinuka. Acha maadui waje karibu nawe, lakini utaona ukiwavuka.